الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. إخوة الأعزاء، أوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى كما أوصي نفسي بذلك. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hutuba yetu kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezea zawadi aliopewa mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah ili aweze kuletea ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zawadi ambayo Mwenyezi Mungu aliandaa akampa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kuiandaa ile zawadi, halafu akamwambia hii ni yako wewe na umati wako, zawadi ambayo ilikuwa nzuri, zawadi ambayo ukifikia wakati Bilali anataka kuadhini, anaambia arihna ya Bilal, arihna ya Bilal, tupe raha ewe Bilali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia muadhini wake. Ilikuwa ni mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupewa utume. Mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume, akaifunga safari ya Isra wal Mi'raj. Katika ile safari Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa zawadi ambayo ilikuwa nzuri, zawadi ya kiustaarabu ya kufanya kila mmoja anapokuja kuswali aje hali ya kuwa ameoga, ametawadha, amefanya ametoharika, amevaa nguo nzuri. Zawadi ambayo ilituweka katika hali ambayo ilikuwa nzuri ya kiustaarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji, angalau si siku ya Miraji, mwaka wa 10 baada ya kupewa utume akaenda Miraji al-Isra. Kuna ikhtilafu ya visa hivi kwamba ilikuwa ni kadha kadha, lakini kwa sahi ni hiyo ambayo ilikuwa tarehe hiyo ya 27, kwa sababu ukiangalia kwa mwezi wa Ramadhani na ndio wakati mke wake Bi Khadija alikufa katika mwezi huo ambao tunauelewa mwaka huo, kabla mtume, baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa zawadi. Ile zawadi ikamletea tabu kigugumizi Nabii Musa alaihi salatu wassalam. Alipewa sala, bwana mtume, ilikuwa zawadi ile. Hakupewa mpira wala hakupewa uniform wala hakupewa kitu. Aliambia hii sala ipeleke. Lakini huko nyuma walikuwa wakiswali, lakini hawakuwa na swali kama tunavyoswali. Swali mitume waliotangulia swali rakaa mbili mbili, mtume saa salama akaja zikazidi zile swali, tofauti na vile walivyoswali mitume ambao waliotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa swala 50, swala 50 akapewa mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kutuletea. Ashuka afika kwa Nabii Musa akamwambia, kitu gani ambacho amekupa, zawadi gani ambayo amekupa Allah subhanahu Mola wetu?
Akaambia amenipa swala 50 zangu mimi tukaziswali, na akaambia hawawezi, ni nyingi sana. Akawa anarudi kwenda kwa Mola na kuja kwa Nabii Musa, mpaka na zilipobakia swala tano, Nabii Musa anaambia ni nyingi sana, swala tano wataziweza. Wana wa Israeli wana viwiliwili vigumu vikubwa, wanakula kweli kweli hao. Sasa umma wako atakula tabu, kuishi tabu, kila kitu, swala tano nyingi sana. Rudi kwa Mola umwombe takhfifu, hao waja watu wako wataweza. Nabii Musa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimemuomba Allah mpaka naona haya, akashuka na swala tano ili tuweze kuziswali swala tano, zawadi aliyopewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika hizi swala tano zilizokuwa 50, madhali maneno ya Allah hayabadiliki kama ya mwanadamu, hayabadiliki, maneno ya Allah yanabakia pale pale. Kaambia nenda atakaye swali swala hizi swala tano, malipo yake ni sawa na mtu ambaye alioswali swala 50. Hakibadiliki kitu mbele yako. Maneno ya Allah hayabadiliki kwa sababu innahu la yukhlifu almi'ad, sifa ya Allah hawezi kuikhalifu miada aliyokushaiahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuletea sisi zile swala tano, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza tuweze kuziswali hizo swala kwa uzuri na kwa utaratibu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul liibadi alladhina amanu yuqimu salah, sema ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambia wale walioamini wasimamishe swala, sio waswali, wasimamishe swala, wasiswali, wasimamishe swala. Mtu ambaye anayeswali anaweza kaswali Jumaa la asri asiswali, huyu anaswali. Anaweza kaswali al-asri mashallah au Ijumaa, kwa bahati mbaya tu basi, ngoja leo kwa kuwa ni Ijumaa, ngoja niende. Anaona kwamba kwake sio lazima kuswali ile swala, bali aende aonekane. Kumbe sivyo. Kuli anayeswali lazima ataifungua ile swala kama ilivyo, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile ambapo mliniona nikiswali. Vipi aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ufunguzi wa swala kwanza, moja, swala yenyewe inaanziwa na takbira, Allahu akbar, peleka mikono yako sawa, Allahu akbar, sio hivi kama naomba dua, Allahu akbar, sio hivi. Watu wengine Allahu akbar, hii ni kuteka maji, sio kuswali. Sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo swala inaanzia ile istiftahi sala, ufunguzi wa swala unaanziwa na nini? Unaanziwa na takbira, Allahu akbar. Hauanziwi na uswali faradha salati. Kwa sababu hiyo, ukimwambia Mungu hivyo utasahau tarehe, utasahau na mwezi, utasahau na siku kumwambia. Lakini leta takbira, wa aqimi salata lidhikri, simamisheni swala kwa utaji wa kumtaja. Allahu akbar. Naweka mikono sawa na mabega yanaelekea, ndio inaitwa sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Sasa mtu ambaye ni mbishi, sasa wewe ulimuona Mtume, huo ni ubishi tu usiokuwa na maana. Hadithi ziko wazi, vitabu viko wazi, maelezo yako wazi. Kwa hiyo Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waeleze waja wangu wale ambao waamini wasimamishe swala kwa utaratibu, warukuu vizuri, wasujudu vizuri, ili wajifundishe na swala, waielewe swala kisawasawa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshampa ile zawadi ili atuletee tuweze kuisimamisha ile swala. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ambaye alikuwa ni mtume katika wale ulul azmi, anambembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako swala, anamwambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, Rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar' rabbana liyuqimu sala. E Mola wangu, nimewaweka baadhi ya familia yangu, baadhi ya kizazi changu katika jangwa, bonde la Maka, hakuna mmea wala chakula wala maji wala kitu chochote kile, lakini lengo la kuweka liyuqimu sala, waweze kuisimamisha sala, kusimamisha sala. Waislamu, zawadi hii ambayo tuletewa na Allah leo imekuwa ni mtihani wakati mwingine kunako zawadi hii, kunako utekelezaji wa kuitekeleza. Na katika maombi ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam anasema kwamba rabbi ji'alni muqima salata wa min dhurriyyati rabbana wataqabbal du'a. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nijalie mimi niwe miongoni mwa wenye kusimamisha swala. Yeye mwenyewe anajiombea Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam awe miongoni mwa watu ambao wenye kusimamisha sala. Na halafu anasema sio mimi tu, wa min dhuriyati, na miongoni mwa kizazi changu wawe ni watu wenye kusimamisha swala. Maombi ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatuletea kwamba, akatueleza mathalu salawatul khams, mathalu salawatul khams, mfano wa sala tano ambazo alizopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfano wa sala tano ambazo alizopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamathali naharin jarin bibabin ahadikum yaktasilu fihi khamsa marat, ni kama vile mfano wa mtu ambao unapita mbele ya mmoja wenu na anaoga katika ule mto mara tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, fahal yabqa min daranihi shay'a, je, anaweza kubakia na uchafu wowote ule ambao unaweza kubakia mwili wake na uchafu wowote ule na anaoga mara tano? Waislamu, hebu tujipigie mfano kabla hatujamaliza hadithi hii. Wallahi, kama ulimuona mtu ambaye anasali mwezi wa Ramadhani swala ya kisawasawa na leo ameacha swala, hebu wekea uso wake uone, alafu uje uone na yule ambaye anayeswali swala tano, utakuta ni vitu viwili tofauti. Yule ambaye hasali swala tano, hata ukinoa upanga utapata makali kwa uso wake, tukamwambia nataka ninoe utapata makali. Lakini yule anayeswali mashallah, uso wake kila wakati unakuta unapata maji na unakuta uso wake ni mwepesi, uso wake mashallah ni mlaini kuliko yule ambaye asiyoswali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka mfano wa sala tano ambazo alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali, ni kama vile mfano naharin, wa mto, jarin bibabin ahadikum, mtu ambaye unapita mbele ya mmoja wenu, yaktasilu fi khamsa marat, anaoga katika ule mto mara tano kwa siku. Je, anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, atabakia na uchafu wowote ule kama kweli mara tano anaoga? Subhanallah, hata ingekuwa baridi ya namna gani? Lazima utamkuta huyu mtu yuko safi, yuko vizuri. Masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema hawezi kubakia. Akamwambia bala ya Rasulullah. Kwa nini abakie na uchafu ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah? Akasema kadhalika mathalu salawatul khams yamuhu llahu bihinna alkhataya, hivyo hivyo kama anavyooga mara tano akaondokewa na uchafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sala tano zile ambazo anazoziswali, basi na yule mtu anaondokewa na madhambi yake ambalo yafanya swala tano ambazo anazoziswali mja kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu, swala tano ni kitu ambacho ni lazima kwa kila mmoja kuweza kuswali swala tano, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waamuru ahlaka bisalah wasabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa.
Ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, waamrishe watu wako kunako swala wasali, waamrishe watu wako kunako swala wasali, na wewe vile vile uendelee udumu katika sala, ufatize hivyo hivyo kuswali, uwe kiigizo chema. Hatukuombi riziki, lakini sisi ndio tunakupa riziki. Islamu inaonyesha kwamba sala ni kitu ambacho kinaleta riziki kwa mja wakati unaposwali, na swala lazima iwe na faida. Usiswali swala isiyokuwa na faida. Baada ya kuwa aya hii imeshuka, siku moja kwamba mama mmoja anamwambia mtoto ndani ya nyumba, baada ya kuisoma hii aya, mama mmoja akamwambia mtoto wake au kijana wake, akamwambia wewe kijana unakaa hauna kazi. Akamwambia nitaipata wapi kazi? Akamwambia nenda uswali msikitini swala yako asubuhi utapata kazi. Kijana kaona ni jambo ambalo ni la kawaida tu, mimi swala itanileteaje hii, inaniletea riziki? Allah akishasema ataleta riziki utakapokuwa unaswali. Kenda kaswali mara ya pili. Mara ya kwanza akakosa riziki, lakini mara ya pili akakuta tajiri anamwambia wewe una kazi? Akamwambia sina. Akamwambia mimi na kiwanda changu nitakupa. Yule kijana akamwambia kweli, kumbe swala inaleta riziki. Karudi kwa mama yake, kwa swala lazima iwe na maslahi, swala lazima iwe na maslahi. Haiwezi kuwa swala ikakosa maslahi, na ni swala umesali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbi wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni Waislamu, zawadi ambalo tuletea kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walielewa wale ambao walielewa, kama yule mtu mmoja ambaye alikuwa ni muadhini wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umm Maktum. Umm Maktum alikuwa haoni, hana macho, ana macho lakini haoni, kipofu. Anamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia ubora wa sala. Swala tunayosema sana ndugu zanguni, hasatan watu kuswali jamaa msikitini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala ya mtu anapoisalia msikitini, anapoiswali jamaa, inaunganishwa viunganisho zaidi mpaka kufikia viunganisho 25. Lakini ni wakati ambao atatoka yule mtu nyumbani kwake kwenda msikitini, ametawadha na halafu hataki kitu chochote isipokuwa anataka kuswali swala ya jamaa katika msikiti, anapata daraja 25 kuliko mwenye kuswali peke yake. Wallahu a'lam. Wanachuoni wengi sana wamekhtilifiana katika jambo la mtu anaposwali peke yake nyumbani, wamekhtilifiana sana. Na Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasi'a, mpaka amekuja au hafadhahullah, amekuja akasema kwamba mwenye kuswali sala nyumbani peke yake bila udhuru hapati kitu, sala yake ni batil, kwa kuwa hakwenda sambamba na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ilitaka watu waweze kuswali jamaa. Na anapokwenda kuswali jamaa, hatua moja ambayo anayokanyaga anafutiwa madhambi na nyingine anainuliwa daraja. Ile moja anayokanyaga tu kwa kwenda kuswali anapatania na anafutiwa madhambi na nyingine anainuliwa daraja. Na malaika hawaachi kumwombea rahma, kumtakia amani yule mtu. Malaika wanasema Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu. Ee Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwenda kusali msikitini jamaa, mteremshie amani na umrehemu. Na haachi kuwa katika sala akiandikiwa thawabu za sala, madhali yuko katika msikiti amekaa.
Na ndio maana katika watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaowafunika katika kivuli ni mtu ambaye arrajulu qalbuhu muallaqu bil masajid, mushi dunia, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, kwenda msikitini kusali. Kipofu mmoja kwa kumalizia, anamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ee mjumbe wa Allah, laisa indi qaidu alladhi yaquduni ila sala, sina mimi mtu ambaye wa kuniongoza, kunishika mkono, kunipeleka msikitini. Je, pamoja na hilo, hal tarkhusuni an usallia fil bait, je, unaniruhusu niweze kusalia nyumbani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia naam. Anamtazama, anaangalia hali yake duni kweli kweli, haoni yule mtu, hana kipandwa la, akaambia swali. Lakini falamma walla, zama alipompa mgongo tu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anada, alimwita akaambia, hal tasma'u nida, bimaana al-adhan, je, unasikia adhana? Qala naam, akaambia ndio nasikia adhana. Akaambia fajibu, njoo uswali msikiti. Kipofu haoni. Angalieni watu tunavyocheza na swala. Mtu ana beskeli haswali msikitini, wakati mwingine ana pikipiki haswali msikitini, ana gari haswali msikitini, ana ndege haswali msikitini. Kipofu anaambiwa aje msikitini, kipofu ambaye hana macho haoni. Kiburi gani hiki tunacho Islam? Kiburi gani? Wewe una beskeli, unataka beskeli kupeleke mpirani, una pikipiki ikupeleke mpirani, una nini kupeleke kwenye mikutano, una astaghfirullah aliyul azim. Ile neema Mungu anataka aione sehemu kama hizi za msikitini. Kipofu. Na katika riwaya nyingine yule kipofu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, hata kama umeniambia mji wa Madina ni mji, sio kama leo ambayo ukienda mji wa Madina inakuwa kama uko London au Ufaransa. Ukienda mji wa Madina leo ulivyo kama vile uko London. Safi. Lakini yule anaambia ni mji ambao una mashimo, mji ambao una majoka, mji ambao una kila kitu, manasibao, wanyama wakali. Sasa mimi nitakujaje? Akaambia lengo la Mtume atasmau nidaa, unasikia adhana? Akaambia naam. Akaambia fajibu mafali adhana. Wangapi adhana yatoka wasikia? Uislamu adhana yatoka watu wasikia. Mtu kalala tu, haja tu Ijumaa kama vile kaja kucheza bembea tu. Sio hivyo. Swala inatakiwa kuilinda na kuweza kuiswali kama ilivyoamrishwa, kama alivyosema Allah, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikiswaliwa vilivyo itakataza kwanza almunkar, uvivu mtu aliokuwa nao. Mafali sana swali Ijumaa na nimesikia darsa hili la kwenda kuswali, basi uvivu ukaisha kutokwa ambia, mimi nitakuwa na swali jamaa, nitakuwa na swali jamaa msikitini. Hiyo ndio inaitwa kwamba ni swala aliyoipokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akileta kwetu sisi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.